Ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nas, neema mbili watu wengi wameshindwa kujua thamani yake. Watu wengi wameshindwa kujua thamani ya neema mbili hizo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, asihatu wal faragh, ni ile afya njema ambayo Allah jalla fi ula amekujalia. Kuna watu wengi hawajui thamani ya afya mpaka pale itakapowaondokea. Lakini lau kama unataka kujua thamani ya afya, hebu nenda kule mahospitalini ukatembelee, ndugu yangu, ukaangalie, kuna mwenzako kule anakula kwa kupitia mpira, kuna mwenzako kule anakunywa kwa kupitia mpira, kuna mwenzako kule anaenda haja ndogo na kubwa kwa kupitia mpira. Anatamani angalau siku moja na yeye asimame autumie ule wakati ambao umemweka chini sehemu kama ile kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hebu angalia, watu wengi leo thamani hii ya afya hawaifahamu kabisa. Kisha Mtume akasema wal faragh, na hii nafasi ya wakati huu. Leo unaweza kumkuta kijana anakwambia ya kwamba kwa sasa hebu niacheni nifanye mambo yangu kwanza. Masala ya ibada ni wakati ule nimeanza kuchoka, ni wakati ule nimeanza kuzeeka. Yani kama kwamba ana guarantee kwa Allah subhanahu wa ta'ala atafika umri wa miaka 70, 80. Kwa hiyo anasema kwanza wacha nitumie hizi nguvu zangu kula ujana wangu, wakati ule narudi msikitini tayari nishazeeka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu katika imani, lau ukitaka kujua thamani ya ujana wako, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Sab'atun, kuna watu saba, yudhilluhumullahu yawma alqiyamati yawma la dhilla illa dhilluh, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwaweka siku ya Kiyama kwenye kivuli chake, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha nani? Cha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa watu saba hao, ashabu alladhi nashaa fi ibadati llah, ni kijana ambaye amekulia katika kumcha na kumwogopa na kumfanyia ibada Allah jalla fi ula. Yani watu wanahangaika, watu wanateseka, wewe uko chini ya kivuli cha Allah ambayo ni arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nafasi kama hii unaipoteza? Unautumia ujana wako vibaya. Lakini ili ujue kwamba pia ujana ni neema, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini? La tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'in wa fi riwayatin an khamsin. Mimi na wewe, huu unyayo huu hautoinuka siku ya Kiyama mpaka tuulizwe masala manne. Riwaya ni masala matano. Miongoni mwa masala hayo, wa an shababihi fima ablah, ujana wake mtu atakwenda ulizwa ameuchakaza vipi, ameusambaratisha vipi, ameumaliza vipi. Hataulizwa mzee juu ya uzee wake, kwa sababu yule mzee ambaye unayemuona karudi msikitini tayari jambo la kwamba yeye la ujana halipo kwake. Na ukitaka kujua hilo, mzee huwa anakaa pembeni kama pale akiwaangalia vijana yale wanayoyafanya, huwa anasema ya laita shababa yaudu yauman wa ukhbirahu bima faala almashibu, natamani angalau ujana urudi siku hii, angalau ni ueleze uzee umenifanya nini. Sidhani kama kuna mzee hapa anatamani kuwa mzee, hana jinsi. Na ndio maana wakati mmoja kuna mama mtu mzima mzee alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamwambia Rasulullah, naomba uniombee niingie peponi. Mtume akamwambia uingie peponi wewe? Allahu akbar. Mwanamke alilia, Sheikh, siingii peponi ya Rasulullah. Na Mtume wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi maneno ya kipuuzi bwana, ya kufurahisha nafsi yake. Mtume anazungumza wahi kutoka kwa nani? Kwa Ya Rasulallah, mi siingii peponi. Mtume anamwambia uingii peponi. Mwanamke ikawa analia, Sheikh. Mtume akamwambia sijamaanisha hivyo, namaanisha ya kwamba utaingia peponi, lakini sio katika hali hii ya uzee. Utaingia peponi ukiwa binti mrembo mdogo, na yule mwanamume ataingia peponi akiwa ni kijana mdogo. Lengo ni nini? Lengo ili afaidike na neema za wapi? Za peponi. Allah tujalie tuipate pepo yako. Lakini pia yule kijana ambaye atarudishwa kijana ndani ya moto wa Jahannam ili aonje ukali na uzito wa moto wa Jahannam. Kwa hiyo leo unasema ya kwamba bado wacha nile ujana wangu, kisha alafu nitafanya nini? Nitarudi msikitini. Huna guarantee na Allah, huna mkataba na Allah. Angalia mfano mdogo tu, ule mti wa matunda, lile ua linaanguka, lile tunda ambalo bado ni dogo halija hata komaa linafanya nini? Linaanguka. Tunda lililokomaa huwa linafanya nini? Linaanguka. Lililoiva pia linafanya nini? Linaanguka. Huu ndio mfano wetu sisi wanadamu. Kuna yule ambaye yuko tumboni ashakufa, akizaliwa anastiriwa. Kuna yule ambaye akizaliwa anapiga ukelele mmoja tu, amefanya nini? Amekwenda, anastiriwa. Kuna yule ambaye hata hajawa kijana wa kuoa anakwenda. Kuna makamu wanakwenda na wazee wanakwenda. Leo vijana tunajidanganya, tukiwaangalia wazee tunahesabu ya kwamba ndio wa kwanza kufa. Hata yule mtoto kule nyumbani akimuona baba ana mali mali, yeye katika fikra anajua ya kwamba huyu mzee anytime atafanya nini? Ataanguka, atakufa, mimi nitarithi. Upumbavu wa hali ya juu. Wewe unajua kama atakufa yeye ama utakufa wewe? Ni wangapi ambao wazee wamezika wajukuu na watoto wao?